Mwana HAS_BILLION, jana ni siku ambayo nilikuambia kwamba Zari pamoja na Diamond Platnumz watakuwa wanaigiza kwenye movie moja. Nazungumzia movie ambayo imetangazwa rasmi kabisa kuweza kwenda kwenye moja kati ya platform kubwa zaidi duniani kote, nazungumzia Netflix. Lakini pia jana ilikuwa ni moja kati ya siku ambayo nilikusomea baadhi ya wasanii maarufu, watu maarufu kutokea bara la Afrika ambao ujumla wake ulikuwa ni watu 7, wote kwa pamoja ikiwa wamehusishwa kuweza kuonekana kwenye moja kati ya reality show, naita movie kwa upande wangu, moja kati ya reality show ambayo watakuwa wanaonekana wote kwa pamoja. Sasa unaambiwa Zari pamoja na Diamond Platnumz ndo watu ambao walipewa nafasi ya kuweza kuonekana kwa kutokea hapa nchini Tanzania, na ni moja kati ya watu ambao walipata fursa ya kuweza pia kupata nafasi ya kuwa sehemu ya waigizaji wa reality show hiyo. Lakini kwa kutokea nchini Tanzania, miongoni mwa watu ambao waliweza kupata nafasi ya kuweza kutumia akaunti zao mama zaidi za mitandao ya kijamii alikuwa ni Diamond Platnumz aliyekuja kushare na sisi ya kwamba ni sehemu ya watu ambao wataanza kuonekana live kupitia hiyo platform ya Swahili Flix. Sasa komenti ambayo imenileta hapa ni komenti ambayo aliweza kuiachia Davido. Namzungumzia Davido. Of course, watu wamekuwa wakizungumza vile ambavyo wao wamekuwa wakizungumza, kila mmoja akitoa rafudhi zake, Davido, Davido, Davide, kila mmoja akizungumza kile ambacho yeye amekuwa akitumia kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram. Kwa kutumia akaunti mama zaidi ya Diamond Platnumz aliweza kuposti picha ambayo ilikuwa imeandikwa "I think I'm too romantic. The way I treat my lady, it is as if is my wife, Diamond Platnumz." Na walisema kwamba is young, famous and African coming to Netflix. Young, famous and African coming to Netflix. Then baadaye Diamond Platnumz aliweza kuwa sehemu ya watu ambao pia waliweza kukutana na hii na akawa ameichukua akaiweka kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram na akaisindikiza na ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: "From Tandale to the world, go behind the scenes of what it takes to the Africa or to be African icon to the world with the Netflix SA and Niger on Netflix's first African reality TV show featuring your one and only Simba. You don't wanna miss this." Hashtag akawa amemaliziana zile hashtag sasa ambazo alikuwa ameziandika, akaandika hashtag young, famous and African, then akaweka pia hashtag Wasafi na akaweka hashtag Swahili Nation, then akamalizia na hashtag WCB for life. Then baadaye Mwana HAS_BILLION pia aliweza kuweka hivyo, na wakaja watu maarufu wengi sana ambao waliweza kuja kuachia pia komenti zao kufuatia kile ambacho Diamond Platnumz alikuwa amekiweka, lakini pia ilikuwa ni kiashiria kimojawapo ya kwamba watu wengi pia wameweza kukubaliana na kile ambacho alikuwa amekiandika. Kwa mfano, nimeipata nafasi nzuri sana kuweza kusoma baadhi ya comment ambazo nimepata nafasi ya kuweza kukutana nazo. Of course, comment zipo zaidi ya 8,500. Kwa comment chache ambazo nimejaliwa kuweza kusoma. Comment ya kwanza ambayo imejitokeza inatoka kwa Swanky Jerry. Amekuja hapa akasema "A king, congratulations." Ikawa ni moja kati ya comment ambazo nimefanikiwa kuweza kuzipata. Lakini pia moja kati ya comment ambayo imeweza kutiririka hapa ni comment ya Davido ambayo imekuja ikasema "This is big man", na akachia alama ya fire kuashiria kwamba amependa kile ambacho Diamond Platnumz ameweza kukipata. Kuna msanii ambaye anaitwa King 98 Official. Hizi ni comment zote ambazo ziko verified, yani akaunti zao ziko verified. Yeye amekuja hapa akaandika Simba, akachia pia emoji kama 5 hivi za kuonesha kwamba yeye amekubali kile ambacho Diamond Platnumz ameweza kufanikiwa kukipata. Uncle Shamte amekuja akaandika Swahili Nation, akaandika Lion, akaachia emoji ya Simba pia. Lakini NWE Worldwide amekuja pia akaweka alama ya bendera ya Tanzania, akaweka pia alama ya Simba na akaweka pia alama ya dunia na alama ya ngumi, kisha alama ya kupongeza like yeah, I appreciate this.
Nimeipata comment ya official Baba Levo akasema niliwaambia mimi hawa jamaa. Sasa sijajua aliwaambia watu gani, lakini amejitokeza na amekuwa ni sehemu ya watu ambao amesupport na kuachia emoji hiyo kuashiria kwamba tayari ameona kile ambacho Big ameweza kukifanikisha. Nina comment ya mrembo anaitwa Miri Benari, nadhani ni moja kati ya wasichana ambao wanapiga sana, sijui sasa niiteje hii trumpet ama jina gani, lakini ni moja kati ama violin nasema moja kati ya warembo ambao amekuwa akifanya vizuri sana, lakini pia tuliweza kumuona kwenye nyimbo ya Diamond Platnumz kutokea nchini Marekani. Amekuja akasema this is awesome, congrats my friend. So ni moja kati ya comment ambazo zimepata kipaumbele pia kuweza kujitokeza. Comment zingine ni comment zile za wadau kutokea Tanzania. Nimeipata comment ya mrembo Lamata Lea, amekuja akaachia alama ya moto na appreciation kuona kwamba kilichojitokeza of course ni kitu kikubwa. Na Lamata Lea ni mrembo ambaye amekuwa akiandaa filamu za Kitanzania. Hata ukienda kwenye bio yake amekuwa akitumia majina haya makubwa zaidi matatu: film director, producer, script. Anaitaga hii ni story and script writer. So amekuwaga ni hivyo, na ni moja kati ya washindi wa tuzo za Malkia wa Nguvu 2019. Kwa hiyo ni moja kati ya watu ambao wanatambua vizuri sana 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 kile ambacho kimekuwa kikitendeka. Mimi kwa sababu kazi yangu huwa nahakikisha kwamba hakuna story ambayo inampita mwana HAS_BILLION, basi ninakuwa ninahakikisha kwamba nakusogezea kila update ambayo nakuwa nimeipokea, na hii ni moja kati ya update ambazo zimeweza kuteka sana sana mitandao ya kijamii. Kuna mashabiki wa Diamond Platnumz pia hawakubaki nyuma, waliweza kuwa mstari wa mbele kuweza kusogeza hizi story kwa ajili ya mwana HAS_BILLION. Nakumbuka Simba wa Morogoro alikuwa ni mstari wa mbele kabisa kuweza kusogeza story kama hiyo. Yeye alisema da, kwa nini Insta wasiweke voice note hum? Bonge la wazo mwana HAS_BILLION, yeah. Kwa nini Instagram wasiweke voice note? Nadhani pata chafuka sana, lakini nadhani kila kitu ni mambo ya wakati, so end time T tunaweza kupata pia jambo lingine jipya. Shemedi amesema you are not romantic my brother. Da! You Father Abraham, you are not romantic. Amekuja kucheka sababu Diamond Platnumz alikuwa ametuandikia kwamba yeye anasema I think I'm too romantic the way I treat my lady, it is as if she is my wife. Nadhani ni moja kati ya mambo ambayo ameamua kuongea. Hivi kweli Diamond Platnumz ni romantic? Niambia kwa njia ya comment, na kazi yangu mimi itakuwa ni kuendelea kukupa zile update ambazo nakuwa nimezipokea. Of course ni masaa 24 pia na siku zote 7 za wiki. Diamond Platnumz, comment ya Davido na watu wengine maarufu ndio kitu ambacho kimenileta kuweza kuinform ya kwamba alipoposti bwana waliiona watu maarufu wakaenda kumsupport pia. Kazi yangu itakuwa ni kuwa naendelea kukuweka karibia na update ambazo nakuwa nimezipokea. Endelea kwa Samia HAS_BILLION kwa ajili pia kuzipokea hizo update na wewe 24/7.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.